Salum, sikiza kwa makini. Neno kwenye kurasa nasema kwa nguvu za Bwana.
Jana ndo alisema kulikuwa na
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani replacement wako wewe, si ndio? John Heche amesema pamoja na kupita katika magumu mbalimbali, chama hicho kiko imara na hakitatikiswa. Pia amewataka viongozi wa chama hicho kuendelea kampeni yao ya No Reform No Election bila kutumia mali za chama, kwa kuwa waliozuiwa kufanya hivyo na mahakama ni katibu mkuu wa chama hicho na bodi ya wadhamini. Sasa wewe umeondoka kule sasa hivi. Mlipata? Wewe unasema huku ngali kuliko kule au unaonaje?
Chauma ndio habari ya mjini sasa. Hata wewe mwenyewe unajua Bukuku bana.
Kisa chopa.
Habari ya mjini sasa, kama ni chopa tu tuna uwezo wa kuiacha alafu tukapima.
Kisa chopa.
Swala sio chopa.
Hii chopa ni ya nani?
Chopa ni ya Kenya. Ndio.
Mmekodisha?
Tunakodisha ile.
Sio mchezo hizi. Kwa hadi Oktoba.
Hapana, tunaikodisha kwa kipindi ambako tunahitaji. Tuliikodisha kwa wiki mbili, tumemaliza, imeondoka. Sasa hivi tunajiandaa kuileta tena kwa wiki mbili nyingine.
Hizo fedha zinatoka wapi?
Wasema utajua hujui.
Kwa hiyo watu wameshawachangia because Chadema mlikuwa mnapata pesa. Mimi nalinganisha hii ili kujua kwamba sera zenu zikoje kama Chauma, lakini pia umechukua ujuzi na experience na hata connections, na ndio maana ya kufanya siasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, mtu anataka kujua labda kwenye maisha ya michango, sasa hivi hamjafikia labda wafuasi kama walivyo Chadema ambao kwa kubwa zaidi muda mrefu zaidi, lakini pesa kama hizi hapo huwa zina ni mchango wa wanachama au kuna wahisani, kuna wabia, ruzuku peke yake inatosheleza au ni nini?
Nafikiri tangu nimeingia Chauma nimeulizwa sana hili swali. Nafikiri sijawahi kuulizwa swali vizuri kama wewe ulivyoniuliza.
Ndio.
Nafikiri ndio mwandishi wa kwanza kuniuliza vizuri, na umesema vizuri. Umetoka na uzoefu, ujuzi na connections. Na hayo ndio maisha. Na kweli hayo ndio maisha. Yaani kwamba Bukuku leo ukitoka ukahamia kwingine, kuna audience yako itakufuata.
Ndio.
Kuna simu moja tu ukimpigia mtu atakuja kwenye kipindi chako. Kwa sababu ndio maisha, tuko kwenye maisha kutengeneza connections, kupata uzoefu, kupata ujuzi. Sasa ndio maana nasema umeniuliza vizuri sana. Na sisi ndio maana tunasema kila siku tumehama na uzoefu wetu, tumehama na ujuzi wetu, tumehama na connection zetu. Kuna watu tulikuwa tukiwaomba pesa wanatusaidia, tukiwaomba mafuta wanatuchangia, tukiwaomba maji ya kunywa wanatuchangia, tukiwaomba bana jamani hebu tuprintieni basi hata t-shirt 100, wana print, wanasema tunaendeni pale au leteni au mnasemeni mnakwenda wapi. Haya ndio maisha, haya tumehama nayo. Ndio maana leo sisi haikuwa kazi kubwa ndani ya kipindi kifupi kutengeneza foundation imara ya Chauma. Kwa sababu gani? Tumehama na ujuzi, tumehama na uzoefu. Tunajua ukitaka jambo lako zuri lifanyike, mchukue yule, mchukue yule, mchukue yule. Ukitaka jambo lako lipate beautiful image, nenda kafanyia hapa, fanya hapa, fanya hapa. Sasa huo ujuzi tunao, lakini zaidi hapo tumehama na connections. Hizi connections zilizokuwa zikitusaidia kule, ndio hizo hizo zinatusaidia huku. Mimi labda mtu angeniambia kwamba ulipokuwa kule ulikuwa huzunguki, hufanyi kazi, huyafanyi haya. Sasa imekuwaje unayafanya huku? Sasa tuliokuwa tunayafanya kule kule tunayafanya huku huku, halafu mtu anashangaa. Sasa nini maana ya maisha? Yaani tafsiri ya maisha tunaipata wapi sasa? Kwamba naishi lakini kwamba nikimove basi ndo mwisho wa dunia yangu. Umeelewa? Nilikuwa ninasoma hapa, nimependa sana pambo zenu, mmeweka message nyingi nyingi. Kuna ujumbe wa Nelson Mandela mmeuweka hapo. It is impossible until it is done. Sasa sisi hatujafika tunachokitaka. Umeelewa? Lakini la pili, mtu unaweza ukafikiri kwamba haiwezekaniki. Kuna watu walitudharau Bukuku kwamba Chauma hawawezi, kina Salum Mwalimu hawawezi, lakini leo wameanza kuona, kurealize kwamba I say hawa jamaa uwezo wao na uzoefu wao ndio unaowasaidia na connection zao. Hivyo vitu vitatu ni muhimu sana. Ndio maana nikasema sijawahi kuulizwa na mwandishi wa habari swali hili vizuri katika uelewa mkubwa kama ambavyo umeniuliza wewe. Ni swala la uzoefu, ni swala la uwezo na swala la connections. Na vyote hivyo tulikuwa navyo tulikotoka, na vyote hivyo tumeviomba na uamuzi wa kutoka haukuwa wa kukurupuka. Tumeshirikisha watu.
Kwamba jamani, kuna jambo hili hapa tulipo, tumeshafika kwenye mkwamo huu. Jamani, tuendelee na mkwamo huu. Tafsiri ya kuendelea maana yake ni nini? Hata ndoto zenu nyinyi mliokuwa mnatusaidia zinafifia. Ndo lile swali lako la msingi la kwanza uliloniuliza kwamba unadhani vyama vya upinzani vina mchango
Katika kuchochea hali ya demokrasia.
katika kuchochea maendeleo na katika kuchochea demokrasia na maendeleo? Kuna watu leo wako tayari kuchangia na kugharamia kwa namna yoyote upinzani usife katika nchi hii, kwa sababu wanaelewa bila kujali, kwa sababu wanaangalia ile commitment yenu, seriousness yenu, capacity yenu.
Licha ya kwamba chama ni kipi.
Kwa hiyo leo watu wakituona, tuliwashirikisha watu wakasema nendeni, nendeni, kwa sababu tusiruhusu vuguvugu la mageuzi katika nchi hii kurudi chini, kurudi nyuma, msikubali. Kwa nendeni. Kwa watu wanatuunga mkono, wanatusaidia, wale wale waliokuwa wanatusaidia. Na kipengele cha pili ndio hicho ulichosema, hivi ni kweli chama kinaendeshwa na ruzuku? Hakuna chama chochote cha siasa nchi hii kinachoendeshwa au kujiendesha kwa ruzuku, hakipo. Na kama kipo, mtu apige simu kiongozi wa chama hapa, kesho tukutane hapa, utukutanishe mimi na yeye, alafu aseme ruzuku yetu ni hii, tunaendesha chama hivi, aseme.